Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi lamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Tukiendelea na ujumbe wetu wa leo, ambayo ni alama ya pili ya kushindwa mtu kufanya majambo yake na uvivu. An yaqdiya almar'u saata wassaati ala maqaidi almaqahi, ni kupoteza mtu saa au masaa katika vikao vya kahawa, wa karasi almutanazahati, na viti vya porojo. Mtu akawa shinda yeye katika vikao hivyo vya kahawa na porojo, akaacha kushughulikia mambo yake ya msingi katika uzalishaji, kuihakikisha dunia yake inakaa vizuri, lakini pia kupambania akhera yake ambayo haijui yeye, na akhera inahitaji mtu apambane ili aitengeneze. Achilia mbali dunia, akhera ni zaidi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhera ni bora kwako kuliko dunia. Lakini yote mawili lazima Muislamu ayapambanie, aishi vizuri duniani na vile vile aitengeneze akhera yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza haya wakati akimuhusia mmoja kati ya majabari wakubwa, naye si mwingine ni Qarun. Alipokuwa na mali yake akawa amejikita na ameweka mizizi duniani, akaisahau akhera. Akamwambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau we Karuna sehemu yako ya maisha ya hapa duniani, ishi vizuri, lakini usisahau akhera. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu ya dunia kuishi vizuri. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na fanya uzuri kama Mola wako alivyokufanyia uzuri. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usifanye uharibifu ardhini. Hii yote nini? Hii inaonyesha kwamba pamoja kwamba sisi ni watu wa akhera na tumependezeshewa zaidi akhera, na kwamba maisha marefu kwetu ni akhera, lakini dunia yetu lazima tuipambanie, tuishi vizuri, tusisahau, tusigharamike eneo moja tukasahau lengine, yote tuyapambanie. Na vile vile Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati anamfundisha Bi Aisha radhiallahu anha dua pale atakapoiona Lailatul Qadri, alimwambia aseme rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu utupe hapa duniani wema, wa fil akhirati hasana, na akhera pia ukatupe wema, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Alimuombea au alitaka mtu aombe wema zote mbili, wema wa duniani na wema wa akhera. Pamoja na kwamba na akhera ndiyo maisha yetu marefu, ndiko ambako tutaishi kwa muda mrefu, lakini tusisahau kuomba wema wa hapa duniani. Na ili tupate wema huu lazima tufanye kazi kwa juhudi. Au mutajawilan fi shawari, au mtu akawa ni mzururaji tu mabarabarani, wala aswaqa, na masokoni. Waladaihi a'malun, na kuna wakati mbele yake ziko kazi. Tatatallabu alinjaza, zinatakikana zitekelezwe, zitimizwe. Fala yunjizuha, wala huyu mtu hazitekelezi. Mwenyezi Mungu atunusuru na atupe akili za kustaghili kutumia masaa yetu na wakati wetu katika kutengeneza dunia na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.